Wewe fulani hivi pap.
Uliona?
Black fulani hivi pap. Imetulia, tumeiona.
Nimepoa.
Yaani umepoa, umependeza.
Poa, yes.
Tuambie, mliahidi usiku wa kihistoria kwa Young Africans, umetekelezwa na umetimia kwa asilimia ngapi?
Kwa 100%. Wananchi wamenitumia message Instagram, wamenitumia message WhatsApp wakiniambia ulisema tutafurahi na hakika tumefurahi. Leo Young Africans tumezindua jezi za kimataifa. Tunasema tunakwenda kucheza michuano ya kimataifa, hatuwezi kwenda na jezi za nyumbani. Kwa hiyo tumezindua jezi za kimataifa. Na kwenye jezi hizi ameongezeka mdhamini, kampuni ya Haier. Na hapa tupaweke sawa kabisa. SportPesa ndiyo mdhamini mkuu wa Young Africans. Tumekuwa naye kwenye michuano ya ndani, kwenye ligi kuu, tumetoa naye ubingwa, tumefurahia naye. Tumekuwa naye kwenye kombe la shirikisho la Azam, tumetoa naye ubingwa, tumefurahia naye. Tumekuwa naye pia kwenye hatua ya awali ya kombe la ligi ya mabingwa, hatua ya awali ya CAF Confederation. Tumekuwa naye kwenye kila tournament na kila event. Tunamtambua SportPesa kama mdhamini wetu mkuu. Lakini kwa mujibu wa kanuni za mashindano ya CAF, wao tayari wana mdhamini wa masuala ya ubashiri, kampuni ya betting ambao wanawadhamini. Kwa hiyo wao hawataki timu nyingine washiriki hatua ya makundi kuwa na mdhamini ambaye ana interest moja na mdhamini wao wa mashindano. Kwa hiyo tukasema Young Africans tusiende bila plane, bila mdhamini. Tumesign leo contract ya kihistoria 1.5 billion. Nafikiri ni historia. Hii ni short term contract. Ni contract ya muda mfupi. Lakini thamani yake ni 1.5 billion. Ni historia. Haijawahi kutokea. Lakini pia jezi ambayo tumezindua leo, quality yake nyinyi wote ni mashahidi. Tumezindua jezi za viwango vikubwa sana. Jezi ambazo kabla hawajatambulisha, Sheria Ngowi alikuwa anatoa elimu moja moja kwa watu, concept behind, idea behind ya kutengeneza hizo jezi. Kwa sisi tunakwenda michuano ya kimataifa, tunakwenda kuiuza brand ya Young Africans, tunakwenda kuuza nembo ya taifa letu, lakini tunakwenda pia kuwaonyesha watu historia nzuri ambayo Young Africans tuko nao kwenye michuano ya kimataifa, kwamba wafahamu hii ndio club pekee Tanzania iliyofanya proper transformation kuelekea michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi ndio nembo ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, shughuli imekwenda safi na salama, wananchi wamefurahi, jezi imepatikana, na kesho mapema asubuhi pale makao makuu ya club nitakuwepo mimi mwenyewe kuuza jezi za Young Africans za kimataifa.
Utasimamia shughuli nzima.
Na lazima mashabiki wetu waelewe hizi jezi ni special edition. Jezi special edition maana yake ni toleo maalum, na toleo maalum zinakuwa limited. Umeelewa? Zipo limited. Kwa hiyo maana yake ni kwamba piece zimekuja chache. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa Young Africans kuwahi haraka kununua jezi hizi, kwa sababu ukizikosa kesho pengine wanachama wakaja wengi wakazimaliza, wewe utaingia kwenye historia ya kukosa jezi ya klabu yako ya kimataifa msimu huu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa Young Africans, kesho tukutane Jangwani makao makuu. Asitokee mtu mwingine yoyote ya kwamba jezi inauzwa mahala fulani. Ni Jangwani makao makuu, tunakutana pale kupata jezi zetu.
Kwa nini hali imekuwa ni Jangwani makao makuu pekee ndio unaweza kupata hizi jezi?
Jibu la kwanza, tumetaka kupata control nzuri ya mauzo. Jezi haziko nyingi sana, kwa hiyo tumetaka kupata control ya mauzo ya hizo jezi. Kwa hiyo tumechagua pia makao makuu ya club. Lakini pia pale ndio makao makuu ya club ya Young Africans, na pale tuna duka letu. Kwa hiyo we need to promote duka letu la kuuza jezi la Young Africans. Kwa hiyo mashabiki wakifika pale wanapata nafasi ya kuona bidhaa nyingine za Young Africans. Na pale ni makao makuu ya club pia kama nilivyosema. Kwa hiyo ukija pale kama haujajisajili utapata pia fursa ya kujisajili na utaingia kwenye mfumo wetu wa wanachama. Kwa hiyo kuna huduma nyingi zaidi ya jezi ambazo ukienda dukani pengine ungezikosa, lakini ukija makao makuu ya club unapiga picha na makombe yako, unapata nafasi ya kuona bidhaa nyingine zinazouzwa na club, zinapata nafasi ya kujua pia namna gani ya kujisajili kwenye mfumo wa wanachama na mashabiki. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga Africans watumie hii fursa, tukutane kesho pale Jangwani.
Ali, mmekuwa mkinufaika na utoaji wa jezi kwa haraka mapema mno. Kwenye msimu huu uliopita mlitoa kabla ya siku ya Yanga Day, lakini leo mnatoa kabla ya mwezi wa pili kuelekea katika michuano hii ya kimataifa. Pengine klabu inanufaika zaidi ikiwahi kutoa jezi kwa haraka zaidi na mapema.
Yes, duniani kote The area unapofanya launch ya kit ndo the area unapopa nafasi watu wa kununua hiyo biashara. Na sisi tunakwenda kwenye mechi za CAF mwezi wa pili. Kwa hiyo tumetoa hizi wiki mbili, wanachama wetu wanunue haraka jezi zetu wavae siku ya mechi ya TP Mazembe, waje kwa wingi Benjamin Mkapa wakiwa wamependeza jezi zao kuja kuishangilia Young Africans.
Ally, maendeleo kama haya yanayokuja katika klabu na wewe ukiwa meneja habari na mawasiliano, vipi unafarijika?
Kwanza nimependeza.
Kweli umependeza, tumeona.
Nimependeza. Najua wageni waliko walikuwa wanatamani fursa ya kuniambia Ally umependeza, wameikosa, lakini niwaambie asante. Na wote ambao walikuwa wanafuatilia live niwaambie asante. Ama hakika nimependeza.
Kweli umependeza, eh?
Kuuliza maswali ya jezi.
Sijajibu swali la huyu kwanza.
Bado.
Nimependeza. Sasa najisikiaje kuwa sehemu ya taasisi bora ambayo inaendesha mambo yake kisomi kikubwa na yenye manufaa kwa taifa letu? Mimi kama kijana mdogo ambaye ndo nimeingia Young Africans, wallahi wa billahi najisikia raha sana kwa sababu nakuwa sehemu ya historia kubwa ya klabu hii. Klabu imefanya transformation nzuri na tunawapongeza viongozi wetu kwa akili ambayo waliweka kwenye hiyo transformation. Sisi wengine tukapatikana, na sasa hivi matunda mengi ya hiyo transformation yameanza kupatikana. Tunaanza kufanya biashara kubwa kubwa. Jezi yetu inauzwa 50,000. Hii pia haijawahi kutokea. Lakini hapa nina message zaidi ya 300 wananchi wakitaka kunitumia hela zao niwanunulie jezi. Nikamwambia hey, usiku huu, nikamwambia hapana, utaratibu mje pale makao makuu ya club mpate pia nafasi ya kuonana wananchi na muweze kununua jezi zenu. Kwa hiyo kujibu swali lako, kiukweli najisikia raha sana kama meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans ambaye nipo katika wakati ambao timu yetu inafanya makubwa. Ni nyakati ambazo tuna uongozi umenyoka na mambo yetu yanakwenda kisomi. Nafikiri umeona leo kwa mara ya kwanza nimehost tukio kubwa la Young Africans.
Na umefanya vizuri.
Asante. Kama nimefanya vizuri, asante sana. Nimehost kubwa la Young Africans, kwa hiyo na mimi napata faraja kubwa kuona jambo hilo linafanyika na mambo yanaendelea.
Kuna wengine wanaweza kawa wanajiuliza Ally kuhusiana na kiasi cha fedha ambacho kinauzwa hii jezi. Ikiwa zile jezi nyingine haziuzwi bei hiyo, lakini hii imekuwa 50,000, lakini umesema kwamba muitikio kwa mashabiki umekuwa ni mkubwa wakitaka jezi hiyo. Kwa nini imekuwa 50,000 kwa wale ambao pengine wanajiuliza?
Ila Diamond ana kitu gani huyu? Yaani nyimbo yako ukisikia, unasikia Diamond?
Anakukosha eh?
Yaani kidogo nao unaanza. Oh,
Mdogo umeanza kucheza kwanza kichwa au?
bwana, kumbe huyo Mbosso huyo. Nimempenda shoga yako Salome. Ah. Bwana, oh DJ huyu. Bwana, jezi inauzwa 50,000. Hii ni jezi ya kimataifa, ni special edition kama nilivyosema, na zipo limited, maana ziko piece chache. Tunaamini hii ni bei ambayo mashabiki na wanachama wa Young Africans watatoa kiasi chao kikubwa cha fedha kupata kiasi kikubwa cha bidhaa bora. Hii jezi ya Young Africans ndugu yangu, labda umeiona tu kwa mbali, quality yake, ubora wake, standard yake ni ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini wanachama ambao watanunua mapema jezi hii watapata nafasi kubwa ya kujivunia. Na nikwambie kama nimepata message 300 mimi peke yangu, maana yake kuna message kapata Alwatan, kapata Priva, kapata rais, kapata makamu wa rais. Tafsiri yake ni kwamba hata hii bei ni ndogo. Yanga wanaipenda klabu yao, hakuna thamani unaweza ukalinganisha nayo. Mahaba ya wanachama wa Young Africans wa klabu yao hayana thamani. Yaani unaweza ukasema na Yanga jezi hii ndio bei yake. Kwa hiyo tumefanya 50,000 na inshallah kwa sababu wanachama wanapenda tutaendelea kupandisha.
Sawa, ilikuwa ni jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na third kit. Kila mmoja ana chaguo lake.
Wewe chaguo lako ni lipi? Wewe?
Zote kali.
Zote, asante. Wewe Latif? Nani? Wewe nani wewe?
Zote kali. Zaid.
Zainab. Chaguo lako ni?
Zote kali.
Zote kali.
Ali
Wewe utavaa ukienda nayo wapi? Na ipi ambayo wewe utakuwa unatoka nayo sana?
Nikienda nayo wapi? Kesho. Kesho kwanza naanza asubuhi, napiga ile navy blue.
Unaenda nayo wapi kesho? Kwa nini unaanza na ile?
kwenye hiyo ya
Navy blue ni jezi ya nyumbani kabisa Young Africans, naanza nayo kesho.
Kwa nini umechagua kuanza nayo hiyo?
Kwa sababu jezi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo nitaizindua kesho pale makao makuu ya club. Alafu kesho kutwa yake nitavaa green, jezi ya ugenini ambayo jezi tutaifungua kule Tunisia mechi na Monastir. Kwa kila jezi ukiangalia ina ubora na ina mahitaji na mashabiki wanazihitaji.
mlikuja na jezi nyeusi ikawa jezi pendwa na mmesema wameiga.
Wakaiga.
Leo mmekuja na ya blue na imeonekana pia kuwa nzuri.
Ni navy blue, weka sawa. Ni navy.
Navy blue.
Nataka watu wachanganyikiwe.
Hiyo nevi
Navy mmeleta
Kwa kwanza mpaka huo muda unaoenda ku Google, huo muda unaoenda kutafuta tayari shughuli imeisha.
maana yake nini sasa? Yaani kwamba tukaangalia hiyo nevi.
Anasema dark blue, ile ni navy blue. Kwa hiyo tunataka tuwavuruge kwanza.
sawa, mmekuja na navy blue.
Yaani utuvuruge.
Mkienda ku print dark blue, wanayanga wanajua hii sio yenyewe.
Kama nyeusi umeona ile. Sasa ile yani umeona ndo tunataka tuchanganye kama inaenda kwenye nyeusi kama haipo yani hivyo.
Yaani ile inaenda kwenye weusi. Na mimi mwanzo nilijua nyeusi.
Kwa hiyo kipindi nyeusi Yanga anakuambia hii sio ya kwetu. Ya kwetu ni navy blue.
Pengine itakuwa na maajabu kama ambavyo ilikuwa nyeusi na mlikuwa mkiitumia sana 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 nyeusi.
Na hii navy blue one tumeifanya jezi ya nyumbani. Sababu tunaamini ndio jezi itakayotupa ushindi mkubwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Unajua Young Africans hatuna matokeo mazuri sana kwenye michuano ya kimataifa kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo safari hii tumechukua silaha yetu. Tumeitanguliza mbele. Inshallah jezi hii itafanya vizuri na mashabiki wataifurahia na tutaivaa Benjamin Mkapa tukiwa tunasherehekea ushindi wetu dhidi ya TP Mazembe inshallah.
Uzuri wa jezi na ukubwa wa mkataba unakwenda kuleta chachu gani kuelekea kwenye michuano husika ambayo mmeitarget moja kwa moja?
Ukisema ukubwa wa mkataba lazima useme 1.5 billion. Sasa tu akajua tu bwana mkataba wa 1.5 billion Young Africans imesign contract na Haier, na hii inakwenda kufungua fursa kwa vilabu vingine kujifunza. Sababu sisi ni tunatoa somo, ni fursa klabu nyingine kujifunza kiasi gani mnaweza mkashawishi investors wakubwa, company kubwa kama Haier kuinvest kwenu na mkafanya biashara. Ni mkataba muda mfupi, lakini thamani yake ni kubwa. Maana yake kampuni kubwa zinapenda kuinvest kwenye taasisi mambo yake yaliyonyooka. Kama unafanya uchaguzi tu unaenda siku tatu, kampuni haiwezi kuja hapa.
Siku tatu wapi tena?
Kampuni haiwezi kuja hapa.
Kuna uchaguzi umefanyika siku tatu?
Nimesema hivi, kama tu uchaguzi wa wanachama unaenda siku tatu, kampuni kubwa haiwezi kuja kuinvest 1.5 hapa, kwa sababu hamchelewi kuazimia taa ukumbini, contract zikapotea.
Tatu ziko wapi?
Kwa hiyo Haier kusaini na Young Africans mkubwa kama huu, maana yake imeamini transformation ambayo Young Africans imeifanya. Bwana, asanteni.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!